Mimi nawaonya viongozi wa serikali wajipendekeza hawa. Jipendekeze kwa Mungu, sio kwa binadamu. Binadamu unaweza kuwa chawa wake, ukajipendekeza kwake, ukamtendea mema mengi. Siku umekosea kosa kadogo tu, anasahau uliyomtendea yote. Anakufukuza kazi, anakufuta kazi, anakupiga hata jela. Hii ndio tabia mbaya ya watawala binadamu. Lakini kwa Mungu unaweza kuwa na makosa mengi. Mungu akatoa mfano wa mwana mpotevu, sio? Kafanya makosa mengi, lakini asema ni mwanangu, lakini kampokea. Mungu sio kukimbia, Mungu ndio kukimbilia. Wakulima hawana amani, wafugaji hawana amani, wafanyakazi hawana amani, mishahara haiongezwi, wanashushwa vyeo na mishahara inashushwa, inapunguzwa badala ya kuongezwa. Bado wanasubiriwa na kikokotoo. Wana amani gani hapo? Nafanya kazi miaka 40, unapewa hela ambayo haikusaidii chochote kile. Usalama wa taifa pia hawana amani. Wana amani wale? Wanafanya kazi kubwa taifa hili kulinda taifa liwe na amani. Hata hapa wapo, tulieni. Ndani ya miaka mitatu wamebadilishwa wakurugenzi usalama wa taifa wanne, wanne. Kwa hiyo hata aliyepo naye hana amani, maana kwa series anytime na yeye hana kazi. Unatumwa kuua watu, kulinda taifa lako, mwisho wa siku na maana pa pembeni, kisa umekataa mambo ya kishetani. Nani ana amani? Mapolisi wana amani? Mapolisi kikokotoo kinawasubiria. Una staff tena polisi hapo na nguo unanyang'anywa, uruhusi kuvaa magwanda na lungu, uruhusi na bunduki, rudi kwa wajukuu zako kule na hela huna. Kwa tumika tu kama kalai kujenga gorofa. Gorofa ikamilika, tupa kule kalai. Ndio nyinyi sasa. Ni kwa sababu taifa hata kusikiliza mashauri ya watu wa Mungu. Taifa hili ni nzuri sana tukipata mtaala mwenye uwezo kutenda wema kwa watu. Mtu ambaye anatenda wema kwa watu, utaondoa kikokotoo kwa watu, kwa wafanyakazi haraka sana. Utapunguza tozo. Si ndio hivyo? Utawasaidia wafugaji, utawasaidia wakulima, utasaidia uvuvi. Utakomesha mambo ya kutekwa. Narudia tena kusema, hii trend ya kuendelea kusikizwa kusaidia watu sasa hivi inaendelea kwa hali iliyopo hii. Kwa hali iliyopo ile itaendelea? Haiendelei. Ni kwa sababu ya kuwa adui wa kanisa na kuwa adui wa watu wa Mungu. Ukiniona mimi naongea na taifa, sitafuti hela wala cheo chochote. Nataka kusaidia watu. Nafuata nyayo za waliofanya wema. Nimeenda Ngorongoro. Kwani Ngorongoro ni kwetu? Mimi Ngorongoro nimelala polini kusaidia Wamasai wanahamishwa. Nimeenda Serengeti. Nilienda Rufiji kwenye mafuriko. Kwani Rufiji kwani kule kuna mjomba wangu kule? Lakini watu wale wamefunguliwa bwawa, limesomba nyumba zao, watu wamekufa, serikali iko kimya. Ni binadamu hao, tuwasaidie kwa kupiga kelele. Nilipoenda kule nikapiga kelele kule. Baada ya siku moja tu walienda mawaziri watano kusaidia na msaada ikaanza kwenda. Bila kusema. Kwenda kule nafikiri ilikuwa ni bure. Tunatumia mafuta, tutapeleka vitu na kutangazia tenda wema, hasa kwa jamaa za waaminio. Tenda wema kwa watu wote. Saidia mtu iwe barabarani, iwe ni shuleni. Hii tabia kusaidia ndugu zako peke yake tu, sio tabia ya kimungu. Au kusaidia wenye uwezo. Saidia watu wote, hata wasio na uwezo wasaidie, ama kwa kusema ama kwa kuwapa kitu.
Kusema tu tunapata msaada. Mimi na kesi Singida, na nitaikabili na nitashinda. Naambiwa ni kesi ya uchochezi. Kama mwezi mzima nimeenda kwa Singida, nimefanya mikutano. Singida ni kati ya mikoa maskini sana, na watu walikuwa wananyanyasika mno. Nikasema nasaidia watu hawa, miaka yote ni maskini. Baada ya kwenda Mwanza au Mbeya au Arusha, angalau kuna unafuu kidogo, hapo hapo Singida kwenye mibuyu, kwenye ukame, kwenye mkoa maskini kabisa. Naanza na hapo. Nikaanza kutoa elimu na kuwakemea watawala, kuambia jamani, haya mambo sio sawa. Nikaambiwa mnachochea. Kaambia kama ukusema yule nachochea, nitachochea sana. Nitachochea sana. Nimeambiwa nichochee kalama, na hiyo ni kalama naichochea na yenyewe. Wanataka kuzuia kuchochea, anataka kupingana na Bwana. Tumeambiwa kwenye Biblia chochea kalama. Na mimi nachochea. Kama kesi kuchochea basi nitachochea sana. Mojawapo ya kesi ya uchochezi hiyo nilisema Mama Samia Mungu amemkataa. Narudia tena kusema nikiwa madhabahuni, Mama Samia Mungu amemkataa. Na kwa sababu amemkataa, ruka juu, shuka chini, umekataliwa. Lala ulala wakati au umekataliwa. Lia cheka umekataliwa. Na ukikataliwa, kila mtu anakutema mate. Kila ulifanyalo linaharibika. Ukiongea unaharibu, ukinyamaza. Na kwa mtu yeyote ambaye anaweza kujua kukatana na Mungu manake nini, nitegemea atetemeke, nitegemea atafuta watumishi wa Mungu kama sisi, tumwambie kuna mlango tokea au haupo. Ukishupaza shingo, yaliyompata Sauli aliyekatana na Bwana yanaweza kumpata. Jamaa mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu, akamwambia mfalme, Mungu ameukataa. Akasema mtupeni gerezani, mtupeni jela. Huyu anatakia mabaya, huyu anatakia mabaya. Sio nakutakia mabaya, nakwambia Mungu ameukataa. Sikupa information tu. Si, mimi siukataa. Ila wajua wamefanyaje? Kupea information na ubaya gani? Kukuruka naye. Kaongea naye. Yule mfalme akasema, umetakia mabaya sana, sasa hivi naamuru uwekwe ndani mpaka nitakaporudi. Mwekeni ndani, mpeni chakula cha shida, naenda vitani mpaka nitakaporudi. Akamwambia, kama Mungu aishivyo aliyenituma, hautarudi. Ah, wewe nitarudi bwana, nitakuwa mtaalamu. Yule mfalme aliyekataliwa akasema, bwana, mimi nataka nimkomeshe huyu aliyesema nimekataliwa na nafanya mbinu zangu. Akamwita mfalme jirani yake, akamvisha mavazi yake ili kuwachenga wauaji. Unaelewa? Akamvisha mavazi yake. Sasa kwa na Bwana ile, Bwana akaongea na adui zake, wakabadilisha modality ya vita, akamwambia Bwana, sikilizeni, mkienda vitani msipige raia yeyote, mtafuteni mfalme, mpigeni muue basi. Wale wapiganaji wa upande wa pili wakasema tupige raia. Yeye ameenda na majeshi ya usalama, wanamwinda mfalme.
Walipomwona mtu amevaa mavazi kama ya mfalme, wakasema ndio huyu, wakamkimbiza, kumkimbiza. Naye alidanganywa, akwambia ukweli kwamba nimekataliwa, hakuambiwa. Usiungana leo kataliwa, utakimbizwa. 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 Alikimbizwa mfalme, anahema, wanaye, anakata wanaye, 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 kazidiwa, anahema. Hawa hapa, kamata. Wakamwangalia, fua mavazi ni ya kijeshi kweli, ya kifalme. Kucheki jamaa sura nyingine, nasema sio yeye, lakini yeye naye kwa nini anavaa mavazi bwana? Angalau jamaa akampiga makofi, shenzi, usirudie tena wewe. Unakavaa mavazi ya mtu aliyekataliwa. Usirudie mama, usiambatane na watu kama hao. Alikula makofi ila hakuuawa, lakini ile makofi kwa kuwa aliambiwa kwamba msimuue mtu yote ambaye sio mfalme. Sasa sio huyu mwenyewe, sio huyu mwenyewe, wakamwacha. Mfalme anapambana ili maneno ya nabii yasitimie. Anapambana yasitimie. Anapambana yeye aishi, lakini mtabiria aliyemwambia afe. Lakini Mungu akisema ndio ni ndio, akisema no ni no. Ukishupaa shingo sana yanakupata, lakini ukilainisha shingo ukaja kuuliza, jamani, nimefanya Mungu amekataa, nimefanya Mungu amekataa, watakwambia Mungu amekataa kwa sababu hili na hili. Ukijirekebisha Mungu anabadilisha. Mbona aliwahi kukataliwa Hezekia na hukumu ilikuwa ni kufa. Sasa sema Mungu anajua ni wapi nani. Kamuomba Mungu. Sasa basi nimemsamehe. Akaambia Isaya yule yule aliyetumwa kamwambia Hezekia umekataliwa. Wewe tumo toka zamani, mimi sio kwanza kutumwa mbona? Isaya alipomwambia Hezekia, Hezekia kumuinda Isaya muue. Ndio maana mara ya pili anaambia rudi kwa Hezekia, alirudi kwa moyo safi. Sasa unajua kule si hamna mauti kule. Kaambia Mungu yule yule ambaye alikukataa ufe, ameniambia tena 15 bonus. Kula 15 mzee. Isaya huyo huyo akampa nafasi tena kumwambia Mungu alivyosema. Watawala hawa wasubiri kuambiwa tu mazuri tu. Akiambiwa mazuri sema wewe sawa, mabaya no. Lakini mabaya pia na yenyewe pia ulize unatokaje hapa? Watakuongoza kuambia unatokaje. Isaya yule yule aliyemwambia umekataliwa, baada akamwambia utaishi miaka 15. Maneno yake yakatimia, akaishi miaka 15. Sasa yule mfalme akasema nimesave ujanja wangu. Hii akili yangu ya kumfanya avae mavazi mengine ilikuwa sawa. Kwa hiyo hapa sasa tayari haijulikani nani mfalme hapa, na mimi nimejificha, nimevaa kiraia. Akasema nimesave. Hujasave. Hujasave. Hakuna kushindana na Mungu. Ukishindana na Mungu utapondwa kabisa. Ukishindana na watumishi wa Mungu umeshindana na Mungu. Ukigusa watumishi wa Mungu umemgusa Mungu. Watumishi wa Mungu waheshimiwe. Ukiwagusa wale unaleta laana kwa taifa, lakini wenyewe pia Mungu hatakuacha. Unahamisha vita inahamia kwa Mungu mwenyewe, na Mungu anamiliki roho zote. Yule mfalme akasema, Bwana nimesave hapa, hata Mungu wake hataweza. Biblia inasema jamaa mmoja kati ya wanajeshi wale waliomkimbiza mfalme wakauza sio yeye mwenyewe, akapata wazo. Likaja wazo sio la kijeshi, sio la kitaalamu, ni wazo kutoka mbinguni. Wapiganaji wengi mishale wanaelekeza kwa adui. Jamaa akasema leo sielekeze kwenye pata wazo, kabla hujakata maji ondoka kwenye uwanja wa vita, mimi navuta mshahara wangu tu kwa nasibu. Hilo wazo lipo mpaka leo. Kuna mtu anaweza kupata wazo, kumbe ni wazo la Mungu kuleta maangamizi kwa aliyekataliwa. Na mawazo haya yaendelee. Jamaa kavuta bwana. Jamaa alipovuta upinde, kauvuta upinde bwana, kawachia hewani. Hakulenga mtu hivi. Kitaalamu unataka kulenga nini? Unalenga wapi? Juu. Akalenga juu.
Alipolenga juu ule upinde, nini kitokea? Ule mshale ukaenda juu, unamtafuta aliyekataliwa. Aliyekataliwa na mavazi, lakini mshale upo unamtafuta aliyekataliwa. Ana walinzi lakini unakuja. Yuko ndani ya nyumba lakini unakuja, anakwepa, hajavaa kifalme lakini unakuja. Mshale una macho, mshale una akili, mshale unachambua, jua huyu sio yeye, huyu ni yeye. Mshale ukamtafuta, ukampata na ukampiga na akafa. Mishale haiwapatagi watu ambao Mungu hajawakataa, hata kama ufanyeje.